Mambo vipi wapenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo, na kama huja subscribe make sure una subscribe, na vilevile kama huja comment make sure una comment, na vilevile kama huja share make sure una share. Hii leo tunaangazia familia ya Bahati ambapo kuna uvumi ambao umekuwa ukienea kwamba Diana Marua ame unfollow Mama Mueni. Reasons why Diana Bahati unfollowed Mama Mueni, na tunaangazia sababu kuu. Kumbuka Mama Mueni ni aliyekuwa mpenzi wake Bahati, mpenzi wa zamani, ukipenda ex wake Bahati. Sababu ya kwanza ambayo inafanya Diana kufanya uamuzi huo ni kwamba ni kutafuta kiki. Sijui kama utakubaliana nami ama hili utapinga. Ikumbuke kwamba familia ya Bahati imejulikana sana kwa masuala ya kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii. Wakati familia hii inapojaribu kuachilia ngoma fulani, mfano hivi majuzi tumeshuhudia Bahati akifuta posti zake kwenye ukurasa wake wa IG, huku uvumi ukienea kwamba Bahati amepatwa na msongo wa mawazo. Kumbe ilikuwa tu ni hali ya kutafuta kiki. Baadaye aliachilia ngoma kali sana maarufu kama Mambo ya Muhesh, wimbo ambao ulipata views mingi sana mitandaoni, na huenda kitu ambacho kinapigwa na Diana huenda kinapangwa na kuna kitu kali ambacho labda huenda kinapigwa, ndivyo imeweza kufanya Diana ku unfollow Mama Mueni. Sababu ya pili ni kwamba huenda wanachukua ile tunasema family break. Family break, yani kuna yale mapumziko ambayo wanachukua kama familia kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba Diana Marua anatarajiwa kujifungua hivi karibuni, naye Mama Mueni anataka kujihusisha na biashara zake, na huenda wawili hao wameamua kupeana nafasi ili kila mmoja afanye shughuli yake ambayo imefanya Diana Marua ku unfollow Mama Mueni. Sijui kama unakubaliana na hilo ama mambo yanakuwa namna gani. Sababu ya tatu, mpenzi mtazamaji, ni kwamba huenda wanatafuta attention conflict. Attention conflict. Itakuwa ni vizuri kukumbuka kwamba wawili hawa wako na watoto wa Bahati na huenda Bahati angependa ama angependelea sana kuwatunza watoto wake akiwa na Diana na pia kutunza mtoto wake ambaye anajulikana kama Mueni na pia mpenzi wake wa zamani Mama Mueni. Kwa hivyo sababu ya tatu huenda wanatafuta attention conflict, ambapo nimesema kwamba ni vizuri kutukumbuke kwamba wawili hawa wako na watoto wa Bahati na huenda Bahati angependelea sana kuwatunza watoto wake akiwa nao. Na kama mambo yanavyokuwa ni kwamba kwenye familia kuna kuanga na ugomvi, na huenda labda kuna mama mmoja ambaye anaona kwamba anapendelewa sana ama afuatiliwi sana akilinganishwa na yule mwingine. Kwa hivyo hilo pia linaweza changia. Shukran kwa kunifuatilia na shukran kwa kusikiza na shukran kwa kutazama hii video. Hakikisha kwamba una subscribe na hakikisha kwamba vilevile una share na vilevile unaachilia comment ya kwako pale. Mimi ni Peter Nyongesa na kutakia wakati mwema, tukutane kwenye video nyingine.